Oye! Mabingwa oye! Hii ndio Yanga mimi ninayoipenda. Yanga ambaye ikiamua inatekeleza. Na hiyo dhamana mliotupa ndugu wana Yanga, tunakwenda kuitekeleza kwa vitendo. Kuna watu leo wanasema watakutingisha nchi, si ndio? Sidhani hata kitongoji hiki kama kimetingishika. Sisi tunakwenda kuitingisha Uingereza. Namtambulisha kwenu Gael Bigirimana, mchezaji wa kwanza kutoka kwenye ardhi ya ligi kuu ya EPL, English Premier League, anakuja kucheza Young Africans. Sisi hatuwachukui watu wapo kwenye viwanja vile vya matope matope kule. Sisi tunachukua watu wamecheza ligi kuu ya Uingereza. Nani anaweza? Nani anaweza? Alafu sio zile timu zile sio zinacheza wapi kwenda kushikana ng'ombe. Newcastle United. Mabibi na mabwana, namtambulisha kwenu Gael Bigirimana. Gael Bigirimana is green and yellow. Makofi kwake Yanga. Yanga, kwa heshima na taadhima, niliwaahidi jana na siku zilizopita ya kwamba tutafanya usajili wa kishindo. Tumesajili wachezaji watano. Kuna watu walikuwa wanasema Mayele anatakiwa na Kaizer Chiefs. Sisi tunasajili wachezaji kutoka kwao, sio wao waje kuchukua wachezaji kwetu. Sisi tunachukua kutoka kwao. Lakini pia kuna watu walikuwa wanasema oh, sijui kuna mchezaji fulani hawezi kwenda, hawezi kufanya nini. Tumemrudisha nyumbani Bernard Morrison. Lakini leo kwa hadhi ya mkutano huu tumemtambulisha mchezaji Gael Bigirimana, mchezaji ambaye amepita kwenye vilabu vikubwa duniani. Amepita Coventry, lakini ametoka hapo amekwenda kucheza Newcastle United. Hadi rafiki yangu wale Manchester mwaka huu sijui watakuwa wangapi, sababu matajiri Newcastle washachukua timu. Sijui Manchester mtakuwa wangapi. Anyways, tuache. Lakini zaidi ya hapo kuna wachezaji wawili ambao wanakwenda kuhatimisha dirisha letu la msimu huu wa 2021-22. Nipasue nisipasue? Tufanye kitu kimoja. Tutatangaza saa 9 usiku leo. Young Africans haipangiwi, si ndio? Saa 9 usiku leo, washa simu yako, tutamtangaza mchezaji mmoja kama zawadi ya Idi. Wataalamu wa media wameniambia leo saa 9 usiku network itajaa. 9 usiku. Kwa hiyo kuna usajili mmoja ambao tutautangaza leo, lakini kwenye press yetu ya kwanza ya kushukuru, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakutafuta muda ili umalize mambo yako. Haya, baada ya kusema hayo, wiki ijayo siku ya Jumatatu Inategemeana na flight yake. Amina, utaniambia flight yake. Anakuja lini wewe? Hebu niwaeleze. Subiri wanayanga hapa hapa majibu. Sisi watu wa maamuzi, mnajua sisi Young Africans. Sisi watu wa vitendo. Hatufanyi siasa sisi. Jumatatu siku tunamtangaza mchezaji mmoja anatoka West Africa. Mchezaji huyu amecheza Rayo Vallecano, Spain. Najua wenye akili wameshajua, kakaangu leo wameshajua ni nani. Tutamtangaza Jumatatu siku. Wanayanga, hii ni heshima kubwa sana mmetupa, na nisingependa uchaguzi huu uingie. Najua tumeshapoteza muda mrefu sana, ingawa ni haki ya wapiga kura na wanachama wameamua jambo la msingi sana. Viongozi wa matawi haya ambao wamehudhuria hapa, ni haki yao ya msingi ya kupiga kura. Kwanza tujipongeze kwa kukubali.